Assalamu alaikum vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha katika chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuangalia chaneli yetu, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video mkono wako kulia. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya tu hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo inayotoka na kupendwa sana. Basi tunakuwekea hapa mishono yote ambayo ina kiki au ina trendi tunakuletea hapa. Na siku ya leo mpendwa wangu, nimeweza kukuwekea mishono classic sana, mishono ya kihallat. Nikizungumzia HALLAT jamani, tayari tunaelewa ni mishono gani. Ni mishono fulani hivi, kwanza inakuwaga ni magauni marefu, alafu yanakuwaga ni mazuri vibaya mno. Lakini magauni haya mara nyingi huwa yanakuwa ni plain color. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono hiyo ya kihallat kabisa mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Katika mishono hii, katika mshono wote utakao kuwa umeupenda, naomba weka comment hapo chini, niambie umependa mshono wa rangi gani. Kama ni maroon, niambie umependa mshono wa maroon. Kama ni kijivu, umependa mshono wa kijivu. Kama ni brown, sema nimependa mshono wa brown. Kwa hiyo nataka comment zenu hapo, ila pia unaweza kuweka tu like kusema kwamba mishono yote ni mizuri. Unaweza kuandika cool, unaweza kuandika nice kwamba mishono yote niloiweka hapa ni mizuri. Na pia usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unabonyeza tu neno hapa limeandikwa share. Baada ya hapo utashare kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, ili na wao pia waweze kuiona video hii ambayo ya mishono mizuri kabisa ya kihallat. Sasa mpendwa wangu, tunaenda kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ya kihallat, na mishono hii inavaliwa hususan sehemu gani mishono hii ya kihallat? Mara nyingi mishono hii ya kihallat huwa inavaliwa katika sherehe za Kiislamu, sherehe yote ya Kiislamu, au pia unaweza kuvaa mishono hii ya kihallat sehemu za events zile za Kiislamu ama iftar, unaweza ukavaa mishono hii. Sasa hivi mishono hii ya kihallat imebadilishwa jina, watu wanaita mishono ya abaya. Kwa hiyo yote hiyo ni mishono tu ni mizuri ambayo ni ya kihallat. Mishono fulani hivi amazing, yani mishono yenyewe inakuwa ni very, yani mashallah, naweza nikasema ni mashallah kwa sababu ni mizuri sana. Sasa hapa tutapata kuweza kuidiscuss mishono hii ya abaya au niseme ya kihallat. Yani mishono kihalaten jamani, ni mizuri sana hii mishono kwa sababu iko free size, haikubani, haikukeri, yani ukivaa unakuwa comfortable na unaweza kufanya chochote sana. Umeona, ukipata refu zaidi unaweza ukashikilia kwa mbele hapa, sio mbaya, lakini ni mishono ambayo haikeri sana, yani mishono mizuri sana na ya kuvutia sana, yani haibani, haifanyi chochote. Kwa hiyo tutaweza kujionea design hizo ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Na tukianzia na design yetu ya kwanza kabisa ya mshono mzuri kabisa wa kihallat, tunaanza huo hapo. Mkono wake ni wa tarumbeta. Unaweza kuvaa aina hii ya nguo na ushungi, kijuba, au unaweza kufunga tu mtandio na ukampendeza sana. Vile vile pia kuna mishono mingine kama hiyo hapo ya grey, lakini pia kuna nyekundu nzuri sana. Aina hiyo hapo nyekundu ina silver kwa mbali, lakini pia kuna mishono ya rangi ya blue. Yote hii ni mishono ya kihallat mpendwa wangu, natumaini hapa unaelewa kitu fulani ninachokizungumza. Unaona ni mishono mizuri sana, mishono konki, mishono classic, mishono ambayo yani ni mizuri sana. Unaweza kuvaa aina yoyote. Hapa kuna huo mshono ambao umeweza kuchanganyiwa rangi hapo, tunaona pink nzuri sana, tunaona black imeweza kuchangamsha, mashallah. Hiyo dress ni nzuri sana na ya kupendeza sana jamani. Hizo dress hapo ni nzuri, wewe mwenyewe pia ukiziangalia natumaini zinakutia amsha kitu fulani hivi kusema jamani, I say hii mishono ni mizuri sana. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, TZ Fashion tunajua sana, tunajua jinsi gani ya kuweza kudesign mishono mizuri. Hivi wewe ni nani usisubscribe channel ya TZ Fashion jamani, eh?
Uweze kupata mishono mizuri mikali kama hii. Utaipata wapi kama sio TZ Fashion? Yaani peke yake TZ Fashion ndio unaweza kupata mishono hii ambayo nakuletea hapa. Hakuna sehemu nyingine. Lakini pia unapata nafasi ya kuweza kuijua mishono hii kwa undani, kujifunza kudesign mishono hii ambayo nakuwekea hapa, na pia unaruhusiwa kuweka comment yako hapo chini uniambie mshono gani unataka. Niambie. Nilipokea comments nyingi sana za watu wanataka mishono ya vijacho. Niliweka hapa hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo wewe hapo unachotaka ukifanya, andika hapo comment yako unataka mishono ya aina gani. Mimi nakuletea mishono hiyo ambayo unaitaka. TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yako kuonyesha mishono mizuri, lakini pia kuidiscuss mishono hiyo. Unavaa wapi? Ina designiwa vipi? Kwa wale ma designers, ma models, ndani ya TZ Fashion tunafanya hivyo vitu. Styling za nywele, hujui kustyling nywele yako. Ukisubscribe channel ya TZ Fashion mambo yote haya utayajua. Twende hapa. Kuna hizo za black color. Kuna watu ambao tunasherehekea black party zipo. Unakuta unaambiwa dress code, lakini unaambiwa ni black. Iko black peke yake. Unaweza ukavaa aina hiyo, mashallah, ni nzuri sana. Wengine tunavaaga hizo kama baibui. Nasema huyu ni mvai kama hii ni baibui, lakini ni gauni zuri za kihalati, ni nzuri sana na linavutia sana. Tukienda katika magauni mengine ni hayo hapo tunayaona lesi kwa mbali, alafu manyama nje kama hivyo. Hiyo hapo dress nyingine jamani, haijabana, imefit kawaida, ni free size, unavaa unapendeza na una looking very nice one. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono kama hiyo hapo. Hiyo hapo imebana, ila haijabana kusema kwamba inambana mtu inamshika, hapana. Hiyo imebana kwenye tumbo, imebana kwenye hips, imebana kwenye kifua, lakini haija kushika. Tukienda kwa hapo, hiyo ni free size jamani, mishono yani ni mizuri mitamu vibaya mno jamani. Hii ndio mishono mizuri sana ya kihalat, mishono ya abaya, mishono ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine zaidi ya TZ Fashion. Hapa ndo pahali penyewe unapotakiwa kukipata. Shukrani sana kwa wale ambao wananisupport jamani. Shukrani sana kwa wale ambao wananifuatilia. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Nina ahadi kwenu, nina vitu vizuri sana nataka kuwaekeeni. Kwa hiyo nyie endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion, mambo mazuri na mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo kuna vitu vizuri sana vinakuja. Yaani vitu konki, vitu classic sana. Huo ni mshono mpya, nimeweza kupata hapo aina mbalimbali za mishono wa madoti madoti kama hivyo nimeweza kupata. Kwa hiyo nikipata wenye nyingi nitaleta, ila nimepata hizo zikiwa za rangi ya red, blue pamoja na white ndio ambayo nimepata mimi hapa. Kwa hiyo nikaamua niwaletee kwa sababu nawapenda vipenzi vyangu, nataka muone mishono inayotoka sasa hivi nawaletea hapa. By the way, mimi sina la ziada, nawapenda sana vipenzi vyangu, endeleeni kunisupport. Tulikopo wote kutoka mwanzo hadi tunakaribia kumaliza. Asanteni sana, mishono yetu ni mizuri sana. Natumaini umeenjoy sana katika mishono hii ambayo nimekuwekea hapa, na natumaini utaweza kuweka comment yako hapa uniambie mshono umeweza kuipenda sana. Kwa hiyo weka comment hapo niambie mishono hii umeipenda kwa asilimia ngapi, ili twende sambamba, twende wote pamoja. Safari ni ya kwetu, jahazi ni la kwetu, hatuna budi kwenda nalo. Asanteni sana, niwatakie siku njema.